Waliokuwa viongozi wa timu ya Pamba, wanachama na wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwa pamoja tuungane, umoja ni nguvu, kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Pamba ina mtaji, ipo ligi daraja la kwanza, lakini imekuwa ikiishia katika hatua za juu kabisa za playoff. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru waliokuwa viongozi wa timu ya Pamba, akina Agira Alibai na kamati tendaji, mmefanya kazi kubwa sana timu kuwepo hapa. Na sisi tutakachofanya, muelewe tu timu hii bado ni ya mkoa wa Mwanza, ni ya wana Mwanza. Na ndio maana moja wakati nakabidhi timu hii ilikuwa tuibadili jina, hata tuite Mwanza United au Mwanza FC, lakini tukasema Pamba ina mtaji mkubwa, iko mioyoni mwa watu, isibadilishwe jina la asili, iwe tu na Pamba lakini jiji la Mwanza. Kwa hiyo bado ni timu yetu, tuendelee kuiunga mkono. Umoja wa wana Mwanza, twende kwa pamoja kuhakikisha timu hii tunaiunga mkono kwa mechi zote inazocheza hapa. Na mimi nataka niwaambie, tumemleta Mbwana, tumepiga hesabu za kutosha, hatufanyi majaribio, na timu zote zinazoshiriki ligi daraja la kwanza tunazijua zote. Kwa hiyo wakae mkao, sisi hatubahatishi safari hii, ni moja kwa moja tunataka kupanda ligi kuu. Kwa hiyo hatutobahatisha, tunaelewa kwamba wapo majanti ambao wametoka ligi kuu kama Ruvu Shooting, Polisi na Mbeya City. Kwa hiyo sisi tunataka kukaa juu yao. Tunataka kukaa juu yao mapema sana. Alafu baadaye tutakuwa na jazia jazia tu hizo point. Waelewe hilo. Na ndio maana nimetanguliza kocha, nataka timu ngumu yenye wachezaji wanaojitambua, wenye nidhamu ya kutosha, hatutaki kuungaunga. Kwa hiyo kocha amekuja, atashirikiana na iliyokuwa kamati tendaji na atasoma taarifa ya mwalimu aliyepita, lakini wachezaji wote ambao walikuwa wanapendekezwa sitaki awasajili bila kuwaona. Atawaona, atajiridhisha, na wapo wengine wameletwa nao waone. Baada ya hapo na wewe utoe mapendekezo yako. Kwa hiyo nataka nikuambie kama mlezi, katika kipindi hiki cha mpito nitakuwa karibu na timu. Kwanza mimi mwenyewe mwanamichezo, nimecheza mpira, naelewa mpira, najua fitina za mpira. Kwa hiyo nitakusaidia, nataka usiingiliwe. Uwe na maamuzi ya kitaalamu. Sisi wengine tutakuwa tunaandaa tu listi zetu. Tunaanza na nadharia acheze nani, mwisho wote wewe ndo unaamua, lakini mapenzi yetu sisi yatakuwepo tu moyoni. Ungemwanzisha fulani, wewe kaa na maamuzi yako. Hata ukisikia huyu bwana anapendwa sana na mkuu wa mkoa, akija kumuona mazoezini achana na mkuu wa mkoa. Wewe amua mwenyewe. Maana na sisi unajua tunakuwa na listi zetu. Makala ungependaje? Natoa ile ya kwangu. Alibai atatoa, afisa michezo atatoa, mmea naye atatoa. Wewe usitusikilize. Wewe angalia performance ya uwanjani na uwanja wa mazoezi. Mengine haya sisi ukishindwa ndo tutasema unaona, lakini ukishinda naambia list ile ile ilikuwepo. Kwa hiyo ninachoelezea hapa, uwe na uhuru wa maamuzi. Shauku yetu sisi pamoja na itakavyokuwa, elewa tu tuna kiu, tumesubiri kwa muda mrefu, tunataka Mwanza iwe na timu ya ligi kuu. Ni hilo tu. Mneki yuko pale, yule Mneki mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, amehangaika, amechoka, mwisho yote akaona tafilisika.
Sawa sawa.
Wote hawa wamechangishana sana hela. Sasa nikamwambia na hatua huo mzigo. Mimi ninachofanya uamuzi kuipeleka timu kwenye uhakika wa hizo nani uendeshaji wake. Mpira ni hela. Kwa hiyo sisi tunaamini tutafika tunakotaka.
Furahi na nimewiwa sana kwamba sasa walau Mwanza patakuwa na mabadiliko katika mpira wa Mwanza, maana kila mmoja ana kiu kuiona Pamba inafika hatua za play-off, lakini inarudi chini. Tunakuwa tumepungukiwa pointi moja, pointi moja, pointi mbili, Lakini kwa namna ambavyo ya kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza CPA Amos Gabriel Makala kwa kweli toka amekuja na mfumo mzuri, na sasa kuikabidhi timu hii kutoka kwenye mamlaka ya bodi ya Pamba ambapo ilikuwa imebeba jina la Pamba kule na kuiweka katika halmashauri ya jiji, City Council, kwa maana itakuwa rahisi sasa angalau kuweza kutoa ufanisi na kufanya vizuri. Maana unajua kweli pesa za kuchangishana mara nyingi huwa zinapata hamasa timu inapofanya vizuri. Lakini timu isipofanya vizuri, kwa bahati mbaya, mara nyingi ile hamasa ya michango inakuwa ndogo. Na ukisema tuchangishane inakuwa haina mantiki sana kama ambavyo inakuwa chini ya taasisi. Sasa mimi napongeza na niwaombe wana Mwanza kwa umoja wetu. Na ukiangalia ukitoa zile vilabu vikubwa vya mpira viwili vile vya Dar es Salaam, sitaki kuvisema mnavijua, Pamba ina washabiki wengi sana nchi nzima. Imefanya vizuri kipindi kirefu, lakini katikati hapa kidogo haikwenda vizuri. Sasa niwaombe wapenzi na washabiki wa Pamba tuunge mkono jambo hili zuri. Wote tunataka Mwanza iwe sasa sio kichwa cha mwenda wazimu katika mpira. Tuna mategemeo makubwa kwamba watapata ushirikiano mzuri kutoka kule jiji, na tumepata leo mwalimu Bwana Makata ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika kucheza mpira wenyewe, lakini na katika ufundishaji. Kama ambavyo Mheshimiwa RC pia ana uzoefu, anajua masuala ya mpira, ni mwanamichezo, ni mwanampira. Kwa hiyo nafikiri sasa hili jambo litakwenda vizuri, na tumeazimia kama mkoa na sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa tuko nyuma ya jambo hili la kuhakikisha timu ya Pamba inapanda naingia kwenye ligi kuu na kuhakikisha kwamba sehemu ya Pamba kuwepo ni sehemu ya uchumi katika mahoteli, lakini hata viwanja vyetu vya mpira vya CCM Kirumba. Tuna matarajio tunapopata mipira mingi na mechi nyingi hapa inatuongezea mapato. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya mapato, ni sehemu ya uchumi. Kwa hivyo tunapongeza jambo hili na kuendelea kusisitiza kwamba hata wale viongozi waliokuwepo tuendelee kutoa ushirikiano wote kwa pamoja kwenye City Council ili kusudi tuweze kufikia malengo sasa na sisi.
Sisi kama jiji la Mwanza, haya ambayo tunaendelea kuyaona tukishirikiana na wewe ni matokeo chanya ambayo uliahidi ulipofika, na nimkaribishe sana kocha wetu kakaangu Mbwana, tunamfahamu uwezo wake, na sisi dhamira yetu kubwa kama jiji la Mwanza na wananchi wa Mwanza, mkoa wa Mwanza, shauku yetu kubwa ilikuwa ni mkoa huu kama ni kitovu cha kanda ya Ziwa kupata timu, na tulipoanza na Pamba, Pamba ni timu ambayo ina washabiki wa asili, na tunaamini kabisa kupitia Mbwana dhamira yetu na shauku kubwa ya wapenzi wa mpira kanda ya Ziwa itaenda kutimia, tukiona Pamba inafika kwenye nafasi ambayo tumekusudia ifike. Sisi kama halmashauri tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwako wewe, lakini pia na kwa mlezi wetu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.